Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tuko na Ras Kadjole, tunazidi kumwaga moto, mzee wa kutiririka, mzee wa gugu letu, mzee wa Cape Town, mzee wa kina Bunju wale.
Cape Town.
Alafu kuna mshikaji mmoja bwana, kabla kuendelea, alikuwa anasema Ras Kadjole alituahidi picha za Bunju, picha za Bunju mpaka leo vipi? Hebu ajibu kwanza, alafu tuendelee kwanza.
Bana, picha za Bunju Babu Sefu, nadhani hivi unavyoniambia mimi, kesho Mungu akinipa hatua nitakwenda kwa mama yao, mama yake Bunju anakaa hapa hapa Magomeni, kuna sehemu anaita Mburahati, anakaa Mburahati.
Mburahati.
Katika kukaa kwangu Dar es Salaam yote mimi sijawahi kufika lakini nitafika kwa mama yake kwa sababu alikuwa anapiga picha anawatumia wazazi wake.
Mburahati. Ndio.
Na nyingine anazo, kuna mtu mmoja anaitwa Talihata.
Ah, okay.
Huyu mtu alikuwa nazo hizi picha lakini yeye marehemu Talihata amefia pale pale Cape Town.
Marehemu Taliata.
Yuko kama hivyo wewe ulivyo, rangi yake colored.
Okay. Kaladi.
Lakini nadhani tutakazozipata ni za mamake au nyingine za kwangu ambazo ziko Tanga kwa bi mkubwa wangu. Niko na yeye Bunju na washikaji wengine.
Tanga. Ngulego.
Ngulego pia yumo katika hizo picha.
Da, tungepata za Tanga hizo zingekuwa safi.
Yupo Ngulego. Tuombe Mungu Babu Sefu, tutakuja kuzipata na tutawaonyesha.
Basi inshallah tuombe Mungu tutakuja kuzipata na tutakuja kuonesha inshallah kwa wadau ambao mlikuwa mnauliza kuhusu hilo, tutaonesha hizo picha. Lakini pia msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment jamani, tafadhalini sana. YouTube yetu bado ni ndogo, YouTube bado ni changa. Kwa hiyo tunaomba mwezidi kuishare sana kwa watu mbalimbali ili wapate kuona video zetu za maisha ya ughaibuni, ambacho kipindi ambacho tunachokifanya kwa ajili ya kuelimisha Watanzania na jamii nyingine yote kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya, kuhusiana na masuala ya usafiri, travel, kuhusiana na mambo chungu mzima, unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Nashukuru na kuna wadau wengi wananipigia simu, wananiambia vitu vyako tunajifunza kila siku, kila siku tunajifunza vitu zako, stori zako tunajifunza, vinatupeleka vitu mbali kabisa na maisha yetu ambayo tulikuwa tukiyafikiria. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia kwamba ile dili ya pesa nyingi inakuwaje sasa pale. Twende kazi, mwaga moto.
Basi Babu Sefu bwana, badala siku ile yule mwanamke alivyopigwa chupa nikamkojolea mkojo yule ili kukata
Damu.
ndio yule Ngulego yule akatoa hiyo promise bwana, weekend inayokuja hii bwana, tutafanya mpango huo. Basi mimi Babu Sefu kwanza ni katika siku ile ile pale, yani nilikuwa niko kimya kwa sababu unajua unapokuwa binadamu Babu Sefu, vinapotokea vitu fulani unaambiwa usipayuke payuke mdomo, ukae ufikirie yaliyopita na haya yaliyokuwepo leo na nini kitakachokuja mbele.
Sana mdomo. Ufikirie, tafakar mbele.
Hasa Babu Sefu, mimi nikarudi zangu kazini kwangu kama kawaida. Yani ile sehemu Babu Sefu ilinisaidia sana kwa yule ndugu yangu wa Kihindi Mr. Lee.
Mistalie.
Kwa sababu ilikuwa kila napotokea tukio kule inakuwa kama nyumbani yani. Hata nikipotea nikirudi kule inakuwa hakuna maswali mengi, kwa sababu nilikuwa na uaminifu nao, ilikuwa yani nimekubaliana nao, naishi nao vizuri yani.
Unaishi nao vizuri eh. Sema watu wanakulaumu sana Misalii kuwa hukumsikiliza. Kwa nini humsikilizi Misalii? Ungekuwa msikiliza maisha yako ingekuwa mazuri sana unajua.
Sasa Babu Sefu, kutokana pale michanganyo tayari, madawa ya kulevya nini, na unajua tabia za madawa ya kulevya Babu Sefu, mtu anayekuambia ukweli wewe ndo unamuona adui.
Ndio namuona mdui wako.
E bwana, tulia hapa, unaona huyu mbona anataka kunibana hapa, wewe ndo utafanya kila njia umkwepe yani katika staili ile.
Umkwepe yani.
Basi Babu Sefu, mimi nikarudi zangu kule Rylands kule, kenda nikawa nimetulia, naenda zangu kwenye kazi. Siku hiyo bwana, katika vitu Babu Sefu, siku hiyo ikawa Ijumaa ile weekend ndo inakuja.
Inakuja
Tumetoka Rylands na yule Mr. Lee. Kawaida yake kila ikifika Ijumaa tunapitia maduka tunakusanya hela kwenye tiling machine ile.
zote.
Anatoa mwenyewe na mimi natoa risiti zile kopi zilobakishwa kwenye mashine ile, natia kwenye box, natia chini ya viti kama humu vya gari. Kusanya tia chini ya viti humu. Basi tumepitia lenda hii ya Rylands, tukatoka pale tukaenda Blue Down, au sio eh? Kutoka Blue Down tukaja Town Center Mitchells Plain siku ya Ijumaa hiyo. Sasa mimi katika kukusanya kusanya nini kule, nimekusanya nikaleta hela ndani, Nikaenda kwenye tiling machine, lakini yote ile Babu Seif sijiamini mimi. Alafu ile gari ni BMW 3 325, hizi ndogo hizi BMW. Tumeshatoka huko kote, tumerudi sa town center pale Mitchells Plain katika train, yani kituo cha treni. Tumeingiza hela, tumefunga vizuri. Sasa yeye yuko dukani, mimi nimekuja kwenye gari. Kakaa pale nje, nikaenda sehemu nikanunua tunda apple ile moja kama senti 50 rendi, nikachukua ile tunda nikatafuna, nikarudi kwenye gari, nikawa nimekaa kwenye boneti la nyuma kule, nimeliegemea na natafuna ile tunda, lakini kwa kule nyuma ninapoangalia kuna mtu kama tano hivi zimekaa.
Nimekaa.
Hawako kwenye matunda wala nini, kuna kijimti ndo amekaa. Lakini Babu Seif, mtu anayekupangia we plani, kama kakaa hivi, ukionana naye sura kwa sura, unamjua yule sio mtu mzuri, sio mtu mzuri kwangu.
Sio mtu mzuri.
Basi mimi kuangalia tu kuangalia vizuri, nikaona mbona wako concentrate sana na huku. Basi mimi nikatoka pale nikaenda sehemu nikakojoa kwa mbali, nimewaacha distance, lakini nawaona. Nikakojoa huku nawaangalia. Sasa katika kichwa changu kikanambia hawa washajua kwamba sisi kila Ijumaa tunakuja kuchukua hela au vinginevyo kuna mtu mle dukani katika hawa wafanyakazi hao kisha waambia ndugu zake wale.
Fedha. Kashawapa michongo yani.
Sababu Sefu nilivyofanya mara ya pili, nikaja nikafungua ile gari, kufungua gari nikafungua carpet kama ile chini, nikaingia kwanza, nikakaa nikafungua carpet, nikachukua bastola nikatia kwenye makundi. Basi nikatoka nikaenda nikakaa kando. Wao kumbe wananiangalia kila movement yangu wananiangalia.
Yako.
Ni huyo nikapanda nikarudi tena dukani. Rudi dukani namkuta yule Mr. Lee kakaa na wafanyakazi wake, meneja wa duka na yeye wanapiga stori wenyewe zao za duka pale. Nikamwangalia nikaona da, huyu mjomba wangu huyu haelewi kinachoendelea nje.
Nje huko.
Lakini katika maisha yote ninokaa naye kila siku wananishtua, "Abdul, you must be careful. These people of South Africa just like a wind. Anytime they can be good or they can be bad person." Nikaambia okay, basi mimi narudi kule chini ta, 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 nikawacheki nikawakuta pale sasa wamepungua, walikuwa wanne wamebaki, walikuwa watano wamebaki watatu. Hao wawili wameenda wapi? Nikaangalia angalia, sikuwaelewa. Sasa napanda ngazi juu nende kule dukani, nikakaa juu hivi ya ngazi, nikawa naangalia chini, naona wale mtu mbili wamekaa mbele kule ambapo gari katika ile compound tutakwenda tutatokea kule, ndo njia ya kutokea.
Ya kutokea.
Kuna njia ya kuingilia na ya kutokea.
Ya kutokea.
Basi da ambayo nilirudi faster faster, nikamwambia Mr. Lee, mi kule chini kuna watu wananitia wasiwasi. Anaambia Abdul, wanakutia wasiwasi vipi? Nikaambia mi mwanzo nimekaa kwenye gari naona wananiangalia sana. Kutoka pale wamepungua, wako watatu, lakini wawili wako katika ile sehemu sisi tutakaotokea na gari. Anaambia Abdul, you are serious? Naambia yes Mr. Lee, I'm serious. Naambia okay. Sasa pale kulikuwa na meneja wa duka jengine la Lenda Here, anaitwa Shak pale pale, akamwambia Shak, "Go with Abdul outside."
Shaki yule.
Mimi nikatoka naye yule Shak mpaka kwenye gari. Yule Shak kukaa kuangalia wale, akanambia, "Abdul, you are right. Other way they are other." Nikapanda naye juu nikamwonyesha wale washikaji. Sasa walivyoniona nimekuja na yule Shakti yule Shak, wakaona huyu kashtuka kitu fulani, kenda kuambia. Sasa yule Shakti yeye ana gari yake na sisi tuna gari yetu. Basi yule Shakti akateremka akajikataa. Uone walivyokuwa makaladi wanafiki, alafu waoga kushinda sisi. Yaani baada ya kuona vile tu akamwaga faster faster, Mr. Lee akatoka, si tukafunga duka kaka kaka, tukateremka. Sasa vile tunateremka, mi nikamwacha Mr. Lee katanguli, mimi niko nyuma. Ukimwona mwindi alafu siwajua wale makaladi, mwindi wanamuona mtu wa kumdharau.
Kwa kawaida.
Basi mi nilimwacha kama hatua 10 hivi ta ta ta, huyo kaja mpaka kwenye gari hapa, gap, kaingia kwenye gari, ingia kwenye gari. Sasa Mr. Lee kakaa kama pale ananisubiria mimi. Mimi Naja hivi tap, angalia hivi namuona kuna mtu kasimama na Mr. Lee kwenye dirisha kama hilo hapo, kakaa anaongea naye. Mimi nateremka kule ta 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 ta. Kumbe ule mshikaji Babu Seif katoa bunduki pale pale alivyoegemea gari kamwekea Mr. Lee bunduki eh.
Bunduki.
Anaongea naye Kiafrikaans yani kwamba sisi tunajua we kila Friday unakuja kuchukua hela zako eh.
Fedha.
Mi sasa ndo natoka kule na huku kando kama vile kuna wauzauza matunda na South Africa, Babu Seif, mtu akiwa anadili na wewe ujue wengine pia hawana mpango, kila mtu anafanya lake, kwa sababu mtu anaogopa kumtetea mtu alafu yeye akutane na matatizo eh.
Matatizo.
Sasa mi nateremka kule namuona yule mshikaji pale. Sasa pachupachu ya mlango ina kule nyuma, mi naona kumbe bunduki kaiweka pale. Sasa mi nateremka kule kwenye ngazi ta ta ta, wengine wamekaa ng'ambo kama kule. Basi Babu Seif yule anateremka, namuona, nasema pale Mr. Lee ile sikaekewa bunduki ile. Basi Babu Seif, Mwenyezi Mungu alivyonifanya Babu Seif, mimi nilivyotoka kule nikatoa bunduki. Toa bunduki, yule mshikaji sasa yeye hanioni mimi, wenzio akampigia mruzi pia kwa nguvu, watu wote wamesikia hapa. Sasa yeye akapoteza kuangalia wenzie, mimi nikasema hapa hapa bunduki yenyewe sio yangu ya Mr. Lee. Basi pale pale Babu Seif bwa bwa bwa, unaambua nimepiga huku mbavuni bwa bwa tatu.
Za mbavu.
Wenzie sasa walivyosikia bunduki pale, wenzie wamekurupuka, wamejikataa. Leo yule mshikaji kutoka pale sasa anakwenda anataka kuondoka, anaangukia kwenye buti pale mbele, anaangukia kwenye buti, anaburuzika chini tu. Watu wa matunda wote wale watu wameondoka eh.
Wamekimbia.
Mimi kufika pale namuuliza Mr. Lee vipi? Anambia Abdul, you mustn't run. Pale pale akachukua bunduki yangu Mr. Lee. Mara dakika hiyo hiyo nasikia wa wa wa, polisi wamekuja. Anaulizwa polisi, wanaonyeshwa mtu. Mr. Lee anatoa vibali vyake, anasema hii bunduki ya na aliyoitumia ni mtu wangu, nalengeshwa mimi.
Yangu.
Huyu ndo alioitumia, akatoka nayo ndani kaja nayo huku nje, ndo anakuta huyu robbery anataka kunikaba kuchukua hela kwangu.
Hela.
Polisi pale pale kumwangalia kweli, kumsachi, wanamkuta na magazini nyingine mfukoni anayo. Kucheki ile bunduki pale pale Babu Seif. Mimi sikuamini, mimi mwenyewe kwanza nilikula pingu pale pale, wazee wakanipiga pingu, nikatiwa nyuma ya tenga mpaka Mitchells Plain, kituo kikubwa cha polisi. Da, kosa langu nimetumia bunduki ambayo sio yangu.
Sio yako.
Basi pale kituo cha polisi Babu Seif nilikaa ile si Ijumaa, nikakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo namuona Mr.
Mr. Lee.
Lee anakuja ananichukulia zamana. Mi natoka nje, narudi home.
Nje.
Narudi home nimeboeka na kama nimerolewa na mvua vile. Mr. Lee anambia Abdul, you mustn't worry about this. Just the stupid things, man. He's already died. Oh, you want Abdul me to be dead? You still alive? Nikamwambia no, Mr. Lee. Anambia, it's a good job you're doing, Abdul. That is a crazy man is already smoking the drugs. They want the money from me. So did you think who going to help me there if it's not you, Abdul? Anaambia unafikiria nani angenisaidia pale kama sio wewe?
Kama sio wewe.
And always I must be with you, Abdul. I know you are my brothers and I know these things is going to happen. The day we collect our money, every day I know maybe there is something inside the shop going to tell these brothers. Kuja naongea naye ndani kwake Babu Seif, tumekaa kwenye meza. Babu Seif sijamuona muhindi ambaye yani tajiri, alafu nakaa naye nakula naye kama vile wewe, haijawahi kutokea. Yani nakaa naye ndani ya nyumba yake, alafu yani ikifika muda wa chakula na mimi nakwenda ndani jikoni, ndo kuna meza, nakaa naye yeye juu ya meza tunakula.
Kama unavyokula kwangu mimi vile.
Yani sijawahi kuona yani.
Na hakuna cha kutengeshwa hichi cha huku wala hichi cha nani.
Vyote ni Kwa mimi na Mr.
Vyote pamoja.
Lee sawa sawa basi.
Yaani Babu Seif labda itakuwa tofauti mazingira unaoishi yani. Lakini ile imani anayo imani ya kumwogopa Mungu bila kutengeneza ubaguzi. Basi ile siku anakuja kunitoa narudi nyumbani ndo ananiambia hivyo, "Abdul, there is no case. The first thing I already know that the gun they steal it." Yani ile bunduki wameiba. Na ile bunduki wameshaifanyia matukio zaidi ya manne.
Manne washaua sana.
Yani hili ilikuwa ni tukio la tano kuitumia ile bunduki.
Bunduki.
Sasa wewe huna kesi. Kesi yako wewe ni ya kwangu mimi, niijibu kwa nini nimekupa bunduki utumie ambayo sio ya kwako. Jumatatu yananiambia hivyo.
Sasa yeye kwa nini Mr. Lee asingeweza kukununulia bastola yako wewe mwenyewe akakumilikisha kuliko kuchukua bastola ya nini?
Ya kwake yeye.
Ya kwake.
Yaani mimi nilikuwa nahisi ile bunduki pia inawezekana ilikuwa kaninunulia mimi, lakini hataki kunambia.
Kukwambia.
Anajua kwamba huyu nikimwambia kwamba hii ya kwake hii, huyu atataka atembee nayo kila sehemu.
Kila sehemu.
Ndio maana alitengenezea boda.
Mazingira.
Ndio maana Babu Seif hata wewe kuna vitu uweza ukavifanya kwangu, kama mtu mwingine mdhaifu anaweza akachukia sana, lakini mimi kwa upande mwingine nakuwa nimevielewa, yani kwamba hapa hivi na hivi na hivi, pengine hii Babu Seif kalenga katika mpango mwingine fulani. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi Babu Seif niko rahisi sana kumvumilia mtu kitu, alafu nikaa na kumuelewa, alafu nikakaa sasa nikawa ninasubiri ile kila siku nione kinachoendelea, yani ninakuwa nina subira.
Na kumuelewa. Endelea. Subra ni ibada.
Umeshaona Babu Seif?
Aha.
Basi ile Jumatatu ikawa hivyo bwana. "Abdul, tomorrow Tuesday, Thursday. Until this all the week you mustn't go work. Just going and pray, Abdul." Anaambia wewe nenda ukaswali tu, tumshukuru Mungu kwa hili.
Kwa swali.
Basi kumbe zile siku yeye anakwenda zake mahakamani, ile kesi si ipo. Imekwenda mpaka ile kesi, ana wakili ana miela, ile kesi ikaisha ile. Yule jamaa kishapoteza life. Sasa ikawa Babu Seif ile wiki yote iliyopita. Sasa huku Bunju na Ngulego washakuja kunitafuta. Lakini wakija pale dukani wakiniona sipo hawamuulizi mtu kwa sababu nishawaambia.
Ushaambia.
Wanakuja mpaka dukani, "Ah, huyu mbona hatumuoni? Tumuone." Basi ilivyofika Ijumaa nilivyokwenda msikitini kuswali tu. Nikatoka pale huyo nikaenda zangu mpaka Guguletu kule. Nikawatafuta, nikampata Ngulego, Bunju sikumpata. Nimemkuta kwa mwanamke wake. "Bwana vipi?" Anaambia, "Uko lani andikuboni hapa man. All the weekend I'm looking for you. Ungule uko lani andiboni wena mda kwetu. Ushala wapi wena?" Nikamwambia niko na Itorongweni man. "He? Bama polisi wakutatile wakuveka Torongweni, manake Torongweni kikosa ni jela au lock up, Torongwe wanaita.
Torongwe. Torongwe.
Nikamwambia mimi nilikuwa niko Torongwe. "What's the problem?" Anaambia matatizo gani? Nikamwambia I shoot someone in Mitchells Plain. "Abdul, you shoot someone?" Nikamwambia yeah. Ngulego haamini, lakini anambia hey, mfwetu lo mission ikona mani wena haubonekani ngapa. Anaambia ile mission ipo lakini wewe hauonekani.
Onekane. Na hawezi kufanya ishi bila wewe kuwepo.
Yani tuwepo mtu tatu mpaka nne ile timu yetu.
Hapo ndio kwa master.
Hakuna Babu Seif acha, yani da sijui yani. Anaambia ikona lo mission. Nikamwambia iza Ngulego shala ngapa man, shala panze. Ndiafuna unkelele man. Yonge mission yamba kashe. Naambia mimi nataka unambie hii mission yote inaenda vipi?
Mission inaenda ipi? Jamani, na mimi nakijua kikosa sasa hivi.
Anaambia mimi jina langu pale, hata leo nikienda pale Guguletu, au sio bwana? Mimi jina langu original naitwa Kolani.
Kolani.
Kolani Mangubane.
Kolani Mangubane.
Bane, utatamu lo Mangubane. Ukoo wangu Stuko.
Stuko.
Manake Stuko ukoo.
Wale mama wale.
Wa yule mama.
Kwa ulichukua ubini wake.
Ngobisile. Yaani mtu Babu Seif aweza kukuuliza wewe ukoo wako nani? Mimi ukoo wangu Ngobisile. Ukolani Mangubane. Stuko yam ni Ngobisile. Kaambia shala ngapa. Nikamwambia haya. Ndo lo mission mani yamba. Tuyafuna tuambe kwa ma Nigeria. Anaambia tutaka twende kwa Wa Nigeria.
Wa Nigeria.
Namuuliza bashala wapi loba Nigeria? Anaambia bashala Side C. Side C, Side C ipi man? Ukailicha. Kule kule Babu Sefu tulipokwenda kwa mwanamke wake yule. Lakini mitaa mikubwa kama hii Mwananyamala, lakini eneo jengi inaitwa Side C.
Khayelitsha. Jamii kubwa.
Nini tuambile pa? Namuuliza lini tutakwenda kule? Anaambia between Friday and Thursday, yani katikati ya Alhamisi na Ijumaa.
Basi na Ijumaa.
Yani na maana itakuwa Alhamisi usiku. Namuuliza Ongulego, tuyamba kutate zo zindo mani, zindo zipi tuzamba kustati? Anaambia tuyamba tutate drugs man. Baba Nigeria ma drug dealer man, wanazo zi drugs nyingi pabe kwabo. Yani wanayo madawa mengi pale kwao.
Kwao.
Kamuuliza Ongulego, Ongulego serious uyabonile lo ma drugs? Anambia ndia nayaza man, wanazo nyingi zi drugs pale kwabo. Ngoko tutambile man. Anaambia sasa hivi tutakwenda.
Tutakwenda
Niweke mimi ni mchongele Ubunju. Anaambia niache mimi nimwangalie Bunju yuko wapi.
Bunju.
Sasa mimi akaniacha geto, yeye akatoka. Kumbe anajua Bunju yuko wapi, manake Bunju alikuwa na mwanamke wake yuko NY19. Basi yule Ngulego akatoka pale akatembea na miguu mpaka huko, akaenda akamtafuta Bunju akamuona, akaja naye Bunju. Uko lani lo Bunju hapa? Nibuye naye hapa man. Anambia nimekuja naye hapa. Anambia vipi Muhammad? Anambia poa man. Leo ulikuwa wapi wiki nzima hii? Hata kila siku twende tukachukue madawa. Nikamwambia Bunju, nani alomwambia huyu Ngulego kwamba wale wa Nigeria wana madawa? Akanambia Ngulego mamake mkuu, mamake mdogo anafanya kazi kwa wale wa Nigeria. Asebenza pale umama wake Ngulego asebenza pa Nigeria. Anawapikia, anaoshaosha vyombo mlenda.
Mle ndani.
Sasa Ngulego akelelwe na umama wake. Yaani Ngulego kaambiwa na mama yake. Babu Sefu. Hawa Nigeria wenyewe Babu Sefu ni nuksi. Shanelewa she wangu. Manu nuksi, wana miela.
Hatari.
Basi alipokuja na Bunju tu akapigiwa mtu mmoja pale anaitwa Manshishi Rasta.
Manishishi.
Ana banda kubwa la kuuza matunda. Akapigiwa simu akaja na gari. Ngulego anambia uko lani Masambe man. Mbona kuboni ile au nayo strength? Anambia mbona nakuona kama huna nguvu?
Nguvu.
Nikamwambia ikona man izanda kumma. Nikamwambia ipo nguvu, anambia Masambe. Kaingia kwenye gari, mimi nikakaa nyuma ya bodi, gari yenyewe pick up. Wakakaa mtu tatu na dereva wao mpaka kule Khayelitsha. Katika kupita pita nikamgongea kwenye bodi ule Ngulego, ga ga ga, oyo Ngulego. Haikona lo place man, tuambile kwa lo. The place man tuashutile man, ispam. Ambia haikona lo. Is that side man, anaambia huu ndo upande ule tulofanya, tulopiga risasi. Sisi tunakwenda upande huu. Yaani mtu anayajua maeneo ya sisi wageni Babu Sefu.
Nani?
Basi kweli mambo mpaka maeneo yale wa Nigeria wale. Unafika nje Babu Sefu, pale nje kuna gari kama nne. Afu gari zote za hela Babu Sefu. Basi ule Ngulego kufika pale kateremka, kagonga mle ndani, ka, ka, ka. Akafunguliwa. Kufunguliwa akamuulizia mama yake mdogo. Akaambiwa ingia ndani. Ngulego akaingia ndani.
Ndani.
Akaenda akaongea na mama yake mdogo huko akatoka. Kutoka si tuko nje, akaingia ndani ya gari. Piu, gari kaondoka, tukafuta sehemu tukapaki. Anaambia uko lani? Yaboni ile man drugs. Yako napo up to the table man. Anaambia juu ya meza. Yani madawa na hela. Anaambia uko lani? Tuzabi marichi man. Anaambia tutakuwa matajiri, tutakuwa matajiri.
Matajiri. Tajiri wapi?
Mimi nikifikiria kwanza, yani badala ya kutoka nje tu vilitoka vibaba pale ndani Babu Sefu vinaingia ndani ya gari.
Mimi naviangalia, si niko nyuma ya bodi, nikaa naangalia vibaba vya nguvu. Ngo vikaingia ndani ya gari hao wakaondoka. Si ndo tunaondoka tukaenda sehemu ndo ukakaa tukawa tunaongea sasa, nikashuka, wao wakashuka wakaja huko nyuma ya bodi, tukaa tumekaa kwenye bodi. Anaambia uko lani, iko na imali nyingi man. Hivi tuzaimisi imali, tuzaitata drugs. Iko na drugs na panzi. Nikamwambia Bunju, unamuona huyu jamaa huko anakotupeleka. Babu Sefu, umekutana na vyama bra zangu. Umekutana na vyama ile South Africa.
Najua wanavyosema hivyo.
Hey. Naambia Bunju, unaona hii? Sasa hapa kuna vitu hivi vitatu.
Viwili vitatu.
Tupate hela au tuikose hela au tutapoikosa hela tukutane na mauti. Kwa sababu wajomba ninavyoona mimi na Nigeria, kwanza wachawi, alafu pili bunduki kwao kama kawaida, kama njugu, yani kama sisi tunavyobeba visu.
Kama njugu tu.
Bunju anaambia Ras Kadjole, kama kweli mjomba anasema hela ipo, si tuangalie litakalotokea. Mimi kama mimi mtoto wa Kiislamu, kifo kwangu cha kawaida. Mohamed huyo ndo ananiambia hivyo Bunju.
Ajali kazini.
Nikamwambia poa, lakini mi leo huku mi narudi zangu Rylands. Hiyo ilikuwa Jumatano hiyo. Yaani na maana Alhamisi ni kesho, katikati ya Ijumaa au Alhamisi. Mimi nikaenda zangu kwangu bwana Babu Sefu, kurudi tu pale namwambia Ngulego, mimi niamba Rylands. Bakona lo ubosi wangu mani, yani boni ile mani afuni kuniboni ila ndiapuma torongweni day before yesterday. Tunaambia mimi nimetoka jela siku kabla ya jana. Anaambia lo maslamu akutate wena itorongweni. Naambia ya maslamu. Anaambia ukolani lo maslamu your brother man. Anaambia huyu Muislamu ni ndugu ya Akabuye torongweni, akabuye akutate out.
Ndugu yako.
Naambia, akanambia kaja torongweni, kaja. Nikamwambia ndio kaja. Akanambia amba Rylands, nenda bwana. Mi huyo tata nikatembea na miguu mpaka Rylands. Nimekaa ndani geto kwangu Babu Sefu. Na nishaambiwa na Mr. Lee kwamba ile wiki yote mimi nisende kazini. Mimi nikija tunaingia jikoni na ikiwa chakula changu na ala, nikaingia ndani. Ndani Babu Sefu naona du, huyu Ngulego kweli hela tunaitaka, lakini hatujui nini kitatokea, kitakachotokea ni kitu gani.
Kitatokea.
Mimi Babu Sefu nikaenda chooni nika dry maji yale, nika flash maji yakatoka, nikapanda kwenye dude langu nikafunua, nikatoa bastola mle ndani, nikaifungua makaratasi yote yale niloifunga funga. Nikaenda nikachukua mafuta ya nazi, ndio bunduki na mafuta yake special. Nikachukua mafuta ya nazi nikawa naidonea ile bunduki kaka, nailainisha ile. Lakini mkono pale nilipo Babu Sefu nasema mimi nina shida kweli ya hela kwetu Bongo sina Sasa hebu tuangalie kweli Mwenyezi Mungu utanifungulia nipate hela.
Sina kitu.
Nasema na bunduki Babu Sefu. Bunduki wewe mzuri, nimekushika wapendeza, lakini sije kuwa ndo nakushika mara ya mwisho. Hapo nina bonge la kokteli Babu Sefu navuta.
Unavuta.
Bunduki wewe. Nimekuweka muda mrefu humu ndani sija kutoa.
Sijakutoa.
Sija kutoa humu ndani, lakini leo ndo nakutoa. Na nakutia mafuta hivi sije kawa katikati ya mapigano alafu ukanoki. Na ishatokea watu hiyo Babu Sefu. Mtu anaweka bunduki, mashambulizi bunduki inanoki, anapigwa hii risasi. Mbwa nikaitia mafuta vizuri, nikaona pia haitoshi Babu Sefu. Naimwagia kabisa ile bunduki, naigeuza mle mpaka ikaroa chaku chaku ile. Nikaichukua nikaweka chini ya kitanda changu, nikaifunga kidogo na kamba ikawa inadoda mafuta. Doda mafuta ile Alhamisi. Ngulego haja niambia kwamba itakuwa hii Alhamisi muda gani. Basi baada ya kuswali saa 2 nikarudi tena kule kule Ubuletu. Kamtafuta Ngulego na mkuta yuko kwenye shibini. Si wajua kule hawauzi pombe kwenye mabaa wao kila mtu anauza pombe ndani ya nyumba, ndani ya nyumba wanaita shibini.
Ndani ya nyumba.
Nikamtafuta pale Gugu letu, nikaenda kumkuta NY14, NY 14 huko ndo anakunywa yeye na Bunju. Nimetafuta, nimeambiwa na dadangu mmoja anaitwa Ndutu. Maana.